You very much. Karibuni sana wateja, mandugu na madada. Tuko hapa kimjadala na kuzungumza kuhusu dini na makanisa yetu, pale ambapo tunataka kujua ukweli wa madini yetu. Kwanza tunaenda kujitambulisha na majina pale ambapo naitwa Jacob Kimanzi. Naye ndugu yangu hapa anaitwa
Mimi najulikana kama Alex Mumo Kareti.
Yes.
Kwa mtandao unaweza nipata kwa jina ambalo najiita KAREADY TV kwa YouTube au kwa TikTok ama kwa Facebook utanipata pale.
Okay.
Na mimi ni muumini wa Kikristo na nimeokoka na imani yangu ni imani ya kumcha Mungu yani.
Yes. Yes. Yeah. Okay.
Yeah.
Thank you very much. Na ndugu yangu hapa pale.
Na mimi hapa kwanza kabisa nimshukuru mwenyekiti kwa kunikaribisha, na nianze na majina, naitwa Mwalimu Mambo, na katika mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube na TikTok natumia hiyo jina Mambo TV.
Yes. Yeah.
Nakusikianga eh.
Na katika wavuti wa Facebook natumia jina inaitwa Maundu Maethia.
Mm.
Ukiingia pale tutakutana, tutapatana na sarakazi kweli kweli pale.
Kweli. Mm.
Haya, mimi nimekuwa nikifuatilia huyu jamaa anaitwa KAREADY TV na nikaona kuna vitu ambazo anapost ambazo ni zinakaa ajabu ajabu hivi, kwa sababu anaonyesha ni kama anataka kuonyesha kwamba unaweza ishi bila kutumia madawa, yaani you can live without using some medicine.
Mm. Yes. Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa. Yeah. Exact.
Na kwa hivyo mimi nikajituma moja kwa moja Mambo TV nimtafute na nimuulize maswali kwa ajili ya watazamaji na ili dunia iweze kujibika na pashibike kweli kweli.
Aha. Mhm. Ah, asante.
Yeah.
Mtazamaji amefika.
Okay.
Asante. Ako sawa.
Marafiki wangu.
Mhm.
Okay. Okay, tuko naye ndugu pale pale, naye ajitambulishe majina kamili.
Asante.
Okay.
Mm.
Kwa majina mimi naitwa Mumo Kimanzi, ukipenda Sami.
Mhm. Sami.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya
Mhm. Yeah.
yaani kama mwanafunzi ili kufuatilia mada ya siku ya leo.
Kufuatilia. Ah, okay. Mhm. Thank you.
Thank you. Okay. Tunaenda moja kwa moja kujua hili neno. Pale tunaye Mambo TV na Crazy TV.
Mhm. Mhm.
Pale Mambo TV ako na maswali kuhusu hii ndini ya KAREADY TV.
Mhm.
Pale Kareti ataenda kumjibu kulingana na dini yake na kulingana na Biblia ilivyosema.
Mhm. Kabisa. Mm. Mhm. Mhm.
Na ndugu yangu umwelezee Mambo TV kulingana na Biblia.
Mhm. Mhm. Kulingana na Biblia.
Na kulingana na Biblia.
Biblia kabisa tutamjibu. Naye aulize maswali imo katika Biblia hii.
Okay.
Yeah.
Yes, Mambo TV.
Naam.
Naenda kukaribisha na maswali yako. Umeniambia kuna maswali mengi nataka kuuliza KAREADY TV.
Mm.
Karibu sana na maswali yako.
Asante sana, asante sana mwenyekiti. Na mwenyekiti, naomba unilinde kwa sababu ile maswali nitauliza hapa, kama Mungu hatajaa, yani amjalie hofu, nadhani ngumi zinaweza tokea,
Okay.
Ah,
lakini kwa kuwa
usio na hofu. Usihofie nafsi yako. Mimi niko salama.
Okay.
lakini kwa andiko ambayo iko Petro wa kwanza, ningeomba msomaji wetu atusomee hapa ambaye anasema ni mwanafunzi.
Sina shida na wewe. Lakini kwa andiko. Aha.
Naomba unisomee Petro wa kwanza
Petro kwanza 3.
3:15.
Okay.
3:15. Petro wa kwanza 3:15.
Yes.
Petro wa kwanza 3:15. Inasema nini?
Inasema mwe tayari siku zote
Mm.
Muwe tayari siku zote
Mhm.
kumjibu kila mtu
kumjibu kila mtu.
Mhm.
aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
Mhm.
Aya, maandiko inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari juu ya tumaini lililo ndani yenu. Kwa hivyo KAREADY TV ama Mwalimu Kareti, ningeomba nikikuuliza swali unijibu kulingana na vile andiko inasema, kulingana na vile Petro anasema tujibu kwa kutukana ama kwa mabishano ama kwa nini?
Mhm. Mhm. Mm. Nasema
Hebu soma.
lakini kwa upole,
kwa pole.
Lakini swali lijibiwe kwa nini?
kwa upole na kwa hofu.
Na kwa hofu. Kwa hivyo hiyo ni utangulizi mwalimu wangu.
Mhm.
Ndio Kareti akivuka mipaka unilinde. Sasa haya, mwalimu Kareti, are you ready?
Sawa, niko hapa.
I'm ready to answer every questions.
Okay. Swali la kwanza ambalo ningeomba nikuulize, location ya kanisa yako ni gani?
Mhm. Kanisa langu Kanisa langu sasa hivi hapa Nairobi, kwa sababu tuko hapa mjini.
Yeah, aha. Tuko mjini.
Ukienda na sehemu za huko Kitui utaipata huko, lakini hapa mjini wa Nairobi utaipata mahali kunaitwa Kawangware, side za Kongo ukiteremka hivyo 56 utapata hiyo kanisa hapo.
Kawangware.
Linaitwa kanisa la Mungu na ni kanisa linatumaini Yesu Kristo kuwa ni mwokozi wa nafsi zetu.
Sawa. Aha.
Sasa hivi hilo kanisa lakini linajulikana kwamba alitumii dawa ambayo ndiyo imekufanya uje hapa ili uthibitishe kuwa ni kweli au ni uongo, au sio?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kabisa.
Kwanza tuzame hapo kwa ndawa. Tuzame hapo kwa ndawa. Wakati unasema alitumii ndawa, unamaanisha mnatumia nini?
Kabla sijakujibu, nataka kujibu kwa maandiko kupitia maandiko yenye umesoma Petro wa kwanza 3:15.
15.
Nisomee. Sasa sababu hapo umesoma, mimi nakusomea maandiko ili nikukaribishe kwa darasa yenyewe. Nisomee Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 hapo hiyo. Sura 10
13.
mstari wa 3 yani.
Yeah.
10:3.
Aha.
Inasema,
Inasema?
Wakorintho wa pili.
maana ingawa tunaenenda kwa katika mwili,
Maana ingesema kabisa kwanza.
maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sasa na kudhibitisha kuwa sisi hatufanyi vita kwa mwili, eh?
Aha.
Usihofie nafsi yako, tuko kwa usalama. Endelea.
Maana silaha za vita vyetu ni za mwili,
Basi hatushapi watu ati hakuna kutuaga mtu hapa. Hoja zenye ziko hapa kupitia Biblia. Kama utaongopa Biblia, hiyo ndio kishapo yenye utapatana nayo sasa. Endelea.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ehe. Hata kuangusha ngome. Endelea.
Tukiangusha mawazo
Mawazo, kama kuna mawazo ya kama utapigwa vita.
na kila kitu kilichoinuka
Na kila kitu. Kama umejiinua,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
juu ili ikifanya nini? Kujiteka nyara kila fikira ambayo
Kila fikira ipate kumtii Kristo.
impate kumtii Kristo. Sasa hivi Mambo TV.
Yes, naam.
Karibu sana kwa hoja lako.
Asante.
Haya, sasa naomba maswali yenye inakutatiza sasa uulize, twende moja kwa moja hadi kwa Biblia.
Aya, swali niko nayo mingi. Sasa hebu nikuulize.
Swali uliza kazi.
Kulingana na ile Isaya 31 38 21. Inasema Hezekia alikuwa amengojeka kidonda.
Kidonda.
Na Isaya nabii wa Mungu ambayo
Tafutia hapo kitu kiendelea kupeana introduction ya.
Isaya
Sawa.
Isaya nabii wa Mungu ambayo walihitaji atoe wasia kuhusu kidonda kile.
Aha. Aha.
Aliulizwa akasema watafute mti wa tini ambayo kwa lugha ya kwetu kwa sababu mimi ni Mkamba tunasemanga ni mkoyo.
Mkoyo.
Mkoyo, watafute mkoyo waweke ile maziwa yake.
Waweke ndani ya
Watoe hiyo waende waweke kwa kidonda na huyo mtu atapona.
Ni kweli.
Maandiko yanasema hivyo 38:21 Isaya.
Yeah.
Lakini sasa wewe unataka kumaanisha mnapona katika jina la Yesu.
Kabisa.
Isaya anaponya mtu kwa jina la tini, yani kwa nguvu ya maziwa ya mkoyo. Sasa ni nani iko sahihi?
Sahihi.
Na kama Isaya iko sahihi, mimi kuenda hospitali kutumia dawa ambayo imetengenezwa kupitia miti, niko na makosa?
Aha. Okay, swali maziwa kabisa hiyo. Kupitia kwa maandiko tunasoma vitabu za manabii na vitabu za manabii si kama vitabu zinginezo.
Aha.
Sawa? Sasa Isaya alikuwa anaelezea pale, hiyo ilikuwa ishara, ilikuwa miujiza, na hiyo miujiza yenyewe haikufanywa mtu yeyote mwingine pale. Sawa?
Ana.
Sababu ukisoma Nyakati wa Pili 16 utasoma. Nataka kusomewa.
Soma, soma.
Nyakati wa Pili 16:12 inasemaje?
Nyakati ndio hiyo. Sawa. Nyakati wa Pili 16.
Nyakati wa Pili 16 yani tusijue. Sababu huyo Isaya alikuwa
Ndio hiyo.
hiyo ni ishara, na ishara zenyewe hazina formula na hazina nyakati.
Yeah.
Ni yani zinamjia mtu mwenye. Kwa hiyo kwa huo wakati ya soma hiyo, sikia hayo.
Soma.
Kichwa inasema ugonjwa na kifo cha mfalme Asa.
Inasemaje? Sikia sasa. Endelea.
Natazama mambo yake Asa Ya kwanza na ya mwisho.
Tazama. Asa Uko 12?
Ndio.
Teremka.
Soma 12.
12.
Akashikwa hasa na ugonjwa wa miguu katika mwaka
Akashikwa hasa aliugua ugonjwa wa kufura miguu, yani kwa Kiingereza elephantiasis.
Yes.
Endelea.
Ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39
Ugonjwa wa miguu takriban miaka 99
wa kumiliki kwake.
kwa kumiliki kwake. Ndio, teremka.
Ugonjwa wake ukazidi sana.
Sasa huo ugonjwa wenye ulikuwa unaongelea pale ukazidi sana, ili nataka kukudhibitisha kuwa ishara zinaambatana na mtu. Kwa hivyo dawa, daktari na kunywa dawa ili upone, hiyo si ishara. Ishara ni kitu ambacho hautarajii, kwa sababu mara moja unaiona kwa macho. Soma.
Lakini hakumtafuta.
Hakumtafuta nani?
Hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake,
Hakumtafuta Bwana Aya, katika ugonjwa wake.
bali waganga.
Bali bali wa Tamka tena.
Waganga. Waganga. Waganga.
Bali waganga. Jina lingine ukiangalia kwa kamusi, jina lingine la daktari ni mganga. Sasa unataka tuende kwa waganga?
Kwa hivyo hata wale wanaenda kwa waganga wamekosea.
Amekosea kabisa. Nataka kukupa nini kujibu hoja yako kupitia kwa maandiko. Sawa. Nyakati wa Pili 7:14. Ukigojea kuna stahili kufanya nini, kazi gani? Nyakati wa Pili. Onyesha hapo.
7:12.
7:12.
Inasema.
Inasemaje?
Bwana akatokea Sulemani usiku.
14, 7:14. Nyakati wa Pili.
Ngoja. 14 wapi? 14?
Uko 14.
Kuanzia wapi yani?
Anzia hapo 14, 7:14.
Mada inasema Asa atawala.
Nasema ni hapo kweli? Inasemaje hivyo? Uko Nyakati.
Nyakati wa Pili 14 hapo mwanzo.
Ehe. Sawa. Hebu angalia Kutoka. Tukitafuta, angalia Kutoka.
Kutoka.
Inasemaje? Ama nikusomee inasema hivi.
Soma.
Liite jina langu.
Aha.
Liite jina langu na mimi nitakujibu hoja lako. Sawa? Sasa hivi mtu akiungua, yani akiwa mgonjwa, anatafuta jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kutafuta maandiko, tutaipata kuona mahali hivyo maandiko mahali iko.
Halo, halo.
Sawa? Liite jina langu nami nitakujibu. Ukiangalia kwa ugonjwa, yani mtu anangojea kwa ajili tatu. Mtu anaweza ngojea kwa ajili ya dhambi, na mtu anaweza ngojea kwa ajili ya majaribio na ili atoke ulimwenguni. Yaani ugonjwa wake kutokana na kifo. Sasa kama umengojeka kwa ajili ya kifo, ukienda kwa hospitali, daktari atakuzuia ili usife? Hawezi akakuzuia. Na sasa kama ni majaribio, tunaangalia pale maandiko yanasema kama ni majaribio, soma pale usikie. Kama ni majaribio, usikie. James.
Yakobo.
Yeah, Yakobo tu. Usikie venye nasema. Anza 10 na ngapi? 2.
Yakobo 15:13.
Moja ni kama 1:2. Hapo hivyo. Ama 1:12 tutaangalia hapo.
Yakobo
1.
1. Anza,
12.
hebu soma tusikie. 1:12.
Majaribu na mateso.
Sawa.
Inasema,
Inasemaje?
heri mtu astahimilie majaribu.
Aha. Heri mtu astahimilie majaribu.
Soma.
Soma kabisa, kuna haja, kuna shida.
Kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Basi ukikubaliwa utapokea taji ya uzima. Sasa hivi ukiwa umengojeka. Utafanyaje?
Bwana aliyowaahidia wampendao.
Ehe. Basi kama umengojea kwa ajili ya majaribu, umengojea kwa ajili ya majaribu, unafaa kuvumilia pale. Na kama umengojea kwa ajili ya kifo, ya dhambi, unafaa kufanyaje? Nisomee Ezekiel.
Ezekieli.
Kama umengojea kwa ajili ya, tunatafuta kama mtu akigojeka anastahili kwenda kwa daktari. Ezekiel 8 18 18:4.
Mimi naona hivi.
18:4. Ezekiel 18:4.
Sasa.
Ezekiel.
Ezekiel.
18:4. Amefika.
Mafika 4.
Nasema, tazama, roho zote ni mali yangu,
Nasemaje? Tazama. Roho zote ni mali ya Mungu sasa hivi.
kama vile roho ya baba ni mali yangu.
Sasa kama uko na mtoto wako, roho ya baba ni ya Mungu na ya
Kama vile roho ya baba ni mali yangu,
ni mali ya Mungu. Sema tu.
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Mali yangu. Sawa basi, sema tu.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Basi kama utafanya dhambi ni lazima ukufe. Sasa niko na hoja sasa. Ukigojeka kwa ajili ya dhambi, unafaa kupelekea daktari ili akutibu dhambi. Kwa sababu maandiko inasema tu kama umefanya dhambi hivyo, mnyenyekee Mungu atakusamea pale. Na roho ya Mungu, roho ya mtu ya Bwana ni ya Mungu. Na roho ya mtoto ni ya Mungu. Sasa hivi nafsi zote ni za Mungu. Ukigojeka unastahili kufanya nini? Umesema kuenda hospitali, hakuna maandiko yanasema hivyo. Kuna hoja zingine?
Nikuulize. Umesema nikingojeka niende hospitali, nisiende, eh? Umesema yani nikiwa na dhambi nipelekee daktari anitibu dhambi.
Ukigojeka usiende hospitali. Usitafute Mungu.
Sivyo?
Si hivyo. Sasa kama umegojeka kwa ajili ya dhambi, ukipeleka ugonjwa wako daktari pale, na ni dhambi, ni mapigo ya Mungu, haufai kupelekea daktari pale.
Kwa hivyo aya, mimi wacha niseme hivi.
Unafaa kumnyenyekea Mungu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha ndio sasa nikingojeka kwa sababu ya dhambi ama kufa ama huu ama nini yote, nisiende kwa daktari, niende kwa nani?
Uende kwa Mungu. Basi nisomee nini James?
James
James 5:13. Usikie venye nasema hivyo. Kama utagojeka, kama utapata maradhi
5.
5:13.
yani, soma.
13.
Sala ya imani.
Sala ya imani.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Mtu wa kwenu kama umepatikana mbaya, Mambo TV, utafanyaje?
na aombe.
Naombe. Unastahili kuomba. Ufai kwenda kwa hospitali. Endelea.
Ana moyo wa kuchangamka,
Una moyo wa kuchangamka, basi sasa hivi fanyaje?
na aimbe zaburi.
Usiimbe nyimbo za Lingala, za Mungu. Endelea. Ama reggae. Achana nazo.
Tena hapo kuna onja.
Endelea tu.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa,
Kama huwezi basi, basi waite wazee wa kanisa wamuombee na kupaka mafuta katika jina la Bwana na atapata
na wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Hiyo mafuta ni gani?
mafuta. Okay, kulingana na maandiko ya Mungu
Ama ni ile tunaona wanarushia watu wanaanguka?
ni neema, ni neema kama huyu mtu, yaani ni ile neema ambayo Mungu atakujalia kama huyu mtu, maneno ya Mungu yenye utakayomkabidhilia pale, hayo ndiyo mafuta ya Mungu. Kuna hoja zingine pale?
Sasa nikuulize, kwa sababu kuna maandiko nilisikia Yesu anasema aliye mgonjwa ndiye kuna haja ya kumuona daktari. Aliye
Mgonjwa.
akona haja ya kumuona daktari. Kwa hivyo inamaanisha Yesu aliwapa ruhusa ya watu kuenda kumuona daktari wanapogonjeka.
Okay, hiyo swali zuri kabisa. Si mnasikiliza hoja hizi?
Nasikiliza.
Basi anaulizaje Yesu mwenyewe wakati alipo
Alisema aliye mgonjwa ndiye yuko na haja ya kumuona daktari.
aliye mgonjwa? Basi Yesu alileta nini huku duniani? Alileta imani. Kupitia kwa maandiko ya Yeremia 10 nasema imani ni kitu ambacho huwezi ukashika kwa mikono yako. Yaani imani ni kitu ambacho huoni kwa macho. Sasa hivi Yesu hakuleta madawa. Yesu yaani hayo maandiko ilikuwa inaongelea hivi. Wenye wameugua ama wako na wamegojeka katika nafsi zao wanafaa kumuona kwa sababu yeye alikuwa daktari, yeye Yesu mwenyewe alikuwa daktari mzuri kabisa.
Oh, ndio hivyo. Yesu kwa hivyo mtazamaji, KAREADY TV anasema Yesu ni daktari. Yesu ni daktari. Kwa hivyo ukifika kwake pale unapata uponyaji moja kwa moja yani. Live bila shida.
Live bila. Na maandiko nimepata, maandiko yenye nilikuwa nasoma iko hapo, Nyakati wa Pili, ile jina hapana, ile jina Nyakati.
Utapata ile hasa ile oh, jina ukiniomba
Ninasema liite jina langu, Nyakati wa Pili 7:14.
Haya, na nikuulize KAREADY TV. Kuna andiko ambayo inapatikana katika ile Ufunuo 22 inasema kuna mti umemea katikati ya mto.
Yaani ule mti uko na matunda 12 yenye majina 12 na matawi yake ni ya kuponya mataifa.
Mataifa.
Unasema nini kama kuna mti ambayo umemea na huo mti unapatikana wapi? Na ni wa kuponya malimwengu kupitia yale matawi yake. Na ndawa ukisoma ile Yeremia 17:5 inasema alaniwe mtu yule amwaminie mtu na kutegemea ujuzi ya mtu kwa mtu mwenye Yaani mtu ya kutegemea ujuzi ya mtu mwenye ondari, mtu ondari yani.
Kabisa. Yaani usijali Kiswahili na kupotoka lakini hamna shida yani pale. Okay, maandiko yanasemaje?
Yaani
Yesu ni mzabibu. Sisi ni matawi, eh? Mti ni ule tu. Ukisoma maandiko inasemaje? 14 14:6, John the Gospel book. Inasema Yesu ndio njia na ndio kweli, I'm the way, the truth and the life. Si ndio? Hakuna ajaye kwa Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu mwenyewe. Sasa hivi Yesu ndio mti ule ulikuwa unaongelewa pale. Umeelewana pale? Hakuna mti mwingine. Yeye ndiyo, sisi ni matawi. Ukienda hapo Mwanzo inasemaje? 1 10 na nini 20 na 26. Inasemaje? Unaweza nisomea? Tusomee.
Hata najua ili kwa hiyo najua mwalimu.
Inasemaje?
Inasema pale kulikuwa na mti wa uhai na mti wa
Wa good, mti wa mazuri na mema.
mazuri na mema.
Sasa hivi hao watu kweli umesema hao watu walikula ule mtu ambao wa mazuri na mema, na kulikuwa na mtu mwingine wa uhai.
Wa mazuri na mema. Wa uhai.
Sasa wakakosa kula mti wa, wakakula wa sasa wangekula Yesu mwenyewe wangekuwa uhai.
Wa uhai. Wa uzima.
Sasa huo mti ndio una refer reference yake iko pale katika huo Ufunuo, ni Yesu mwenyewe.
Oh, nilikuwa nashangaa kwa sababu kabla ufike hapo unaona 21 ya hiyo Ufunuo inasema nikaona inji, yaani ule mji mtakatifu kuteremu. Kwa hivyo tayari dunia ishakwisha. Na katika dunia ingine ndio unaona sasa mti umemea katikati ya mto.
Ishakwisha.
Kwa hivyo wewe umenifunulia hapo, unaonekana unaelewa hizi vitu. Yaani hapo sina hoja ingine.
Kata
Labda nikuulize kuhusu mambo ya Paulo na Luka.
Aha.
Paulo anaandika katika salamu zake na wasalimia Wakolosai kwa sababu Paulo hajawahi fika Wakolosai.
Waje.
Alikuwa amefungiwa kule Roma katika zaduri la Roma. Anasema Wakolosai, mji wa Kolosai ulikuwa maili 160. Lakini anasema mulihubiriwa habari ya uzima na mkono wa Epafrodito. Lakini anawatuma salamu, anawatumana salamu kwao na anaanza na kusema Luka yule tabibu. Ukisoma 4:10 ama ukusomee 4:10 Wakolosai.
Hebu soma hivyo. Soma.
4:10 Wakolosai. Chapter msomaji.
Wakolosai
Wakolosai 4:10. 4:10. Inasema nini?
inasema Aristarko
Inasema Aristarko
Aristarko.
aliyefungwa pamoja nami
aliyefungwa pamoja nami amewasalimia.
awasalimu, na Marko
Na Marko
mjomba wake Barnaba,
mjomba wake Barnaba.
ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni.
Soma.
Na Yesu aitwaye Yusto. Hawa ni watu wa tohara. Tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Tuendelee.
Hebu kuna mwalimu, kuna kitu inapotea hapa.
Hapa.
Hiyo 10 inasemanga ni salamu za Paulo. Anasema Luka ana niko Wakolosai 4:10.
Uko Kolosai 4:10 na anza 14.
14.
Ehe.
Haya. Haya, 14 soma. Ndio hiyo.
Luka yule tabibu mpendwa
Aha.
Luka yule tabibu mpendwa. Hapo ndipo palipo naonja sasa ambayo ningetaka ichimbike hapa.
Mpendwa.
Nijimbike na watazamaji wangu. Wananifuata pale, wananipenda.
Kabisa kabisa kabisa.
Na mwenda msubscribe huko.
Inaitwa subscriptions yani.
Hiyo jina ngumu.
Ni ngumu kutamka.
Haya, soma.
na Dema
Na Dema
Ndema.
wanawasalimu.
wamewasalimu. Kwa hivyo Luka tabibu na Dema wamesalimu.
Tabibu. Okay.
Luka tabibu.
Hivi nilikuambia hoja zako ni maziwa kabisa, yani ni nyepesi sana. Jaribu weke hoja zito. Sababu ukiangalia kwa Biblia sasa mwenyewe Yesu mwenyewe anasema hivi, kuwa kama nimekusomea nikakwambia yeye ndiye njia ndio ukweli. Yesu wakati alipatana na Petro akivua samaki pale, Petro alipomuita wakaenda kufanya kazi ya Mungu, alimwacha aashe kuvua samaki, amfanye mfuaji wa mioyo za watu, si ndio?
Wa watu. Nani?
Sasa yeye mwenyewe hakuenda na kazi yake, aliacha kazi yake pale, basi akamfuata Yesu. Hivyo hivyo Luka alikuwa alikuwa anatibu watu, lakini aliacha kazi zake na akamfuata Yesu, sababu Yesu ndio alikuwa daktari mkuu. Si ulisoma yule mwenye alikuwa amelala miaka 38?
Nilisoma.
Si ulisoma? Si ulisoma? Basi aliambiwaje? Yesu alifika pale akamwambia, inuka naenda.
Kwa hivyo
Sababu Yesu mwenyewe ndiye alikuwa daktari yule mkubwa. Sasa hivyo Luka mwenyewe aliacha kazi zake za utibabu. 19:19 inasemaje? Mark.
Marko 19.
No. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 19:19.
Matendo ya Mitume 19:19. Unasemaje? Matendo ya Mitume 19:19.
Inasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga
Inasemaje? Mambo kama gani? Ya uganga, udakitari. Sasa kama wewe unasema ati Luka alikuwa daktari, alikuwepo mmoja wao.
wakakusanya.
Sawa, hao ni mitume. Rudia tena.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga
Mambo ya udaktari, jina lingine kwa kamusi, mganga ni daktari. Endelea.
wakakusanya vitabu vyao,
Vitabu zao, sababu mwenye alikuwa analeta ugonjwa wake unaandikwa hapo. Elephantiasis. Typhoid. Alikuwa anaandikwa. Wakakusanya vitabu zote.
Wakachoma.
wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Aha. Basi leta hoja zingine. Hapo hapo kuna hoja nyingine.
Hapa naona nitabatizwa.
Utakumbali, tutakupeleka kwa maji.
Hapa nitabatizwa. Sijui tunaenda na nani mwenye amejitolea.
Ni kweli.
Tufuate kweli kwa sababu dunia.
Ni wengi, ni wengi. Hata nyinyi mnatazama hapo, muelewe kuwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, basi ni neno la Mungu ambalo tumeyaiamini na ndiyo kambasi ya kuelekea mbinguni.
Haya.
Hoja zingine?
Nafikiri niulize swali ya mwisho.
Uliza basi.
Nauliza hivi. Nauliza. Ndio hiyo. Nauliza hivi, kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Bartimayo ambaye aliinua sauti yake akasema, mwana wa Daudi, naomba kuona.
Aha.
Yesu alikuja akatema mate chini, akakoroga matope kidogo hivi, akawa kama kitu inaweza umba.
Aha. Ndio hiyo. Aha.
Akamchukua yule mtu akampaka matope kwa macho na akamwambia enda katika ziwa la Solomoni.
Mhm. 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 Hoja yako nimeiona. Ifungua maandiko kidogo. Jibu hoja yako. Sasa unataka kumaanisha Yesu alimpaka ndawa?
Nataka kumaanisha alipakwa ndawa macho akaona.
Hapana, nisomee. Hapana, hapo unaenda vibaya. Nisomee Mwanzo 1:29, 26.
Mwanzo 21:26.
Haya, 26.
Soma hiyo.
Mwanzo 26. Sikia.
Mungu akasema, na tumfanye mtu
Mungu akasema na wakiwa na nani? Na tumfanye mtu, sababu Yesu mwenyewe alikuweko, tumfanye mtu. Ehe.
kwa mfano wetu.
Kwa hivyo ina maana walikuwa wengi. Yesu alikuwepo. Sawa. Mwanzo maandiko inasema kulikuweko neno, nayo neno
Ni Mungu.
ni Mungu. Sasa hiyo neno ikakuja kurifaa ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na Mungu. Basi Yesu ndio muumbaji wa watu na anajua parts za mtu ambazo mtu anastahili kuumbwa. Sasa Yesu ni muumbaji. Alikuwa amefanya muumbaji tena.
Kwa hivyo pale alimuumba ule.
Alimuumba yule. Basi unaelewa?
Nimeelewa hiyo kipofu kaumbwa macho na Yesu.
Basi. Kabisa.
Haya, mimi nafikiri sina swali lingine.
Aha.
Labda nyinyi ambayo mnaona hii video mtuachie maswali hapo kwa comment section, ndio kama kuna swali ambayo mwalimu KAREADY anaweza kujibu atakujibu.
Aha. Aha.
Mimi yangu nimejibika, nirudishe mic kwa mwenyekiti.
Basi Aha. Mwenyekiti. Asante.
Asante sana, asante sana, asante sana Mambo TV na KAREADY TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nadhani Mambo TV uko sawa kabisa na maswali yako,
Uko sawa?
Mhm.
uko sawa kabisa.
Mhm.
Asante sana KAREADY TV kwa kujulisha Mambo TV kuhusu hii deni lako.
Asante. Mhm. Asante.
Tunashukuru sana pia msomaji wetu ametusomea Biblia kulingana Venye imeandikwa.
Mhm. Mhm. Na usalama Umekuwepo.
Na usalama kabisa.
Usalama umekuwepo.
Sijaguzwa.
Hakuna yule ambaye alikuwa anasema. Hivyo nyinyi watazamaji, mfuatilie sisi, yani KAREADY TV na Mambo TV, Ili tupate kujua ule ukweli wa Biblia.
Okay. Mambo TV. Okay.
Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you.
We shall meet another day.
Thank you much.
Thank you.
Next time.
Next time. Karibu. Asante.
Asante, asante.
Bye bye.